Kwa zaidi ya saa 10 kutoka siku ya Jumapili hadi usiku wa kuamkia leo, taswira ilisalia kuwa hii. Taswira ya subira isionekana kuvuta heri, sio kwa madereva pekee, bali pia wakiwemo wasafiri ambao miongoni mwao ni akina mama pamoja na watoto. Pia akiwemo mwanahabari mwenza Mwanahamisi Hamadi. Ni msongamano uliojivuta katika sehemu ya Miasenyi, Taru hadi maeneo ya Maungu, huku idadi kubwa ya wasafiri wakisalia kulala usiku mzima katika barabara hii.
Nikatoka Naivasha jana, tukaja Mtito Andei, tukakaa hapo kidogo, tukanywa chai. Kutokezea barabara jamu ndio hiyo, saa 10 usiku.
Msongamano huo unaripotiwa kusababishwa na mvua kubwa inayoshuhudiwa eneo hilo pamoja na shughuli ya ukarabati wa barabara inayoendelea huku barabara ikigeuka telezi.
Saa sababu ya shida za barabara ndo gari likanani likakwama huku. Sasa ndio sababu bado tuko huku, twangoja gari lingine lije litoe ndio twende.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wanajaribu kudhibiti msongamano huo huku madereva wakitakiwa kuwa na subira, kwani baadhi ya magari na hasa ya mizigo yamekwama katikati ya barabara. Aidha, imebainika kwamba magari yameanza kupita eneo hilo japo kwa mwendo wa polepole kutokana na juhudi za polisi kuondoa msongamano huo. Hassan Farah, Citizen Nipashe.